Unajua mume wangu siku hizi sikuelewi. Sikuelewi kabisa. Yaani sasa hivi umekuwa mtu wa hichi kimoja tu. Tunalala ndani siku 4 na tunalala tujavaa nguo, lakini huna hisia na mimi kabisa. Unapiga kimoja tu chali. Eh? Hivi ungekuwa wewe ungejisikia vizuri? Au umenioa mimi nije kuangalia mabanda ya kuku hapa? Yaani sikuelewi. Yaani sikuelewi. Kama una mwanamke mwingine naomba niambie tu ieleweke. Unanichanganya. Eh?
Basi, basi, basi. Nisikize mke wangu. Mimi mwenyewe siku hizi sijielewi kabisa. Yaani sielewi. Sipigi mbunya kabisa mimi mwenzako najua siku hizi. Yaani kila nikitafuta hisia haziji. Kila nikijichokonoa, nikijipambana pambana huko, nikijiminya minya, sioni chochote mke wangu.
Sasa kama ulikuwa unalijua hilo, kwa nini usingeniambia mapema? Eh?
Sasa mke wangu mimi ningefanyaje? Mwenyewe kabisa siku hizi kabisa najihisi kabisa kwamba sina nguvu za kiume.
Wewe hujajihisi. Toka mwanzo ulikuwa unalijua hilo. Ungeniambia mapema kwa sababu mimi ni mkeo, ulinipenda na mimi nikakupenda, ningekutafutia dawa.
Sasa ningefanyaje?
Kwa sababu mimi siwezi kukubali hali hiyo ndani hata siku moja. Nimechoka.
Nilishindwa tukwambia mapema mke wangu kwa sababu nilikuwa na hofu sana. Nilikuwa nahofia sana kwamba ningekuambia ungenisikiaje. Ana ungenionaje mimi mwanaume mzima naweza kuambia mke wangu mimi siku hizi sina nguvu za kiume.
Sasa sikiliza. Mimi naenda kukutafutia hiyo dawa na tutaona. Isipofanya kazi, najua wewe huna hisia na mimi, una mtu mwingine huko.
Yaani kama nitarudi kama zamani, mke wangu nitafurahi mno. Kwa sababu ninatamani yani siku moja, I wish yani siku moja niwe na wewe uenjoy tena kama jinsi ulivyokuwa na enjoy zamani, ni enjoy tena kama jinsi ulivyokuwa na enjoy zamani. Sio sana sasa hivi.
Kweli?
Mke wangu.
Jamani. Mume wangu,
Niambie mke wangu.
nimekuletea hii dawa kwa sababu ya lile tatizo lako lile ya nguvu za kiume.
Mujarab.
Kwa hiyo natumaini ukitumia hii dawa tatizo lako lote linaisha.
Acha. Acha. Acha.
Sasa nakupa masharti. Tumia glasi ya maji ya kunywa hiyo moja tu kwa siku moja.
Moja tu.
Natumai tatizo lako lote linaisha, tunaendelea kuenjoy. Sijui unanielewa?
Mwanamke mshenzi kweli wewe. Yaani umeenda kwa jamaa anasema tunatibu nguvu za kiume, kisukari, sijui didi.
Sina jinsi.
Ndio umeenda huko kunidhalilisha mimi.
Nisikilize mume wangu, hiyo dawa imetoka kwa dokta mwenyewe. Mimi siwezi kwenda kwenye watu wadogo wadogo kama wale.
Daktari nani? Acha bwana.
Kwa hiyo najua nitaenjoy. Hebu naomba ukaitumie hiyo dawa kwanza.
Ndio maana mimi nakupenda mke wangu na kasura kako sasa. Nikaitumia kwanza dawa.
Wewe mimi mzuri mume wangu.
Mke wangu lakini hakika.
Uhakika upo. Na mpaka mimi naenda kukutafutia na uhakika kwamba hiyo dawa itakuwa sawa.
Sikia nikaa natumia afu mwisho wa siku najipanga afu naenda kujidhalilisha.
Nenda kachanganya kwenye maji sasa hivi.
Sasa hizi natumia mara ngapi kwa kutwa?
Yes. Mara moja tu glasi hiyo.
Mara moja kwa kutwa.
Ehe.
Mara moja?
Kwa kutwa.
Bwana wewe.
Kwa nenda katumia hiyo dawa sasa hivi, nenda kachanganya maji ya kunywa roho safi. Tia kijiko kimoja kunywa.
Niangalie. Niangalie bwana. Mke wangu siku zote nilikuwa jogoo hapandi mlima, ila sasa leo atanitambua.
Mpaka katoto tutapata kwa siku moja.
Ah, dunia ataijua.
Alafu asijali wala nini.
Acha bwana. Subiri mke wangu katumie mambo.
Aya sawa.
Ah! Kipata wanawake sita kama duniani.
Nakusubiri. Nenda kanywa afu nakusubiri.
Wacha bwana. I say. Ah! Mke wangu, mke wangu. Hey! I say sio poa. Shughuli leo sio poa mke wangu. Njoo, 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 ka. Mama yangu. Mke wangu chumba kiliwaka moto.
Umeona mambo yalivyowaka moto eh?
Mambo ilikuwa ni hivi mke wangu. Nakwambia sikutegemea kabisa kwamba leo hii mimi ningeweza kupiga kiasi kile. Nimepiga maji hatari. Yaani nimeogelea mpaka mwenyewe kajishtukia kwamba hey, ni mimi au bwana wewe mke wangu nisikwambie kitu.
Sina mbie.
Vipi lakini mke wangu?
Sasa huo ndo wanaume. Yaani kuanzia leo mpaka muda huu. Sasa hiyo ndo itakuwa hali yako mwanzo mwisho.
Wacha bwana.
Yaani hiyo dawa ndo ilivyo. Basi kwa hiyo na enjoy mtoto wa watu sijalewa.
Ndio maana nakupenda. Lakini mke wangu vipi? Wewe vipi umeenjoy?
Nimeenjoy usikute hata tayari kitoto hivi.
Ah, umefurahi au sio? Ah, sema unajua nini mke wangu? Yaani katika siku ambazo nimeenjoy maisha, katika siku ambazo nimeenjoy kuna ni hii, ni leo.
Kwa hiyo sasa nitarajie zawadi.
Ah.
Maana nimekuletea kitu kikubwa.
Yaani kuhusiana na hilo mke wangu ondoa shaka. Ni ngoja niende nikajiandae.
Nielekee kazini. Ondoa shaka mke wangu, nakuja na zawadi bonge moja la zawadi. Utafurahia. Hiyo sio kutoka Tigo la sio kutoka Vodacom, kutoka kwa Chacha.
Naisubiri.
Unisubiri?
Wakati unaondoka ukirudi unanikuta na kanga.
Hey, utaniua mimi kwa mwaka, utaniua wewe mwanamke. Jawabu bwana. Utaniua mwaka huu mwanamke nakwambia. Sio mambo ya nchi hii hayo. Mke wangu.
Be.
Njoo. Njoo bwana.
He? Wewe vipi tena? Wewe umesema unaenda kujiandaa. Mbona umetoka nje?
Mke wangu, hali mambo magumu.
Be. He? Wewe vipi?
Yaani njoo kwanza, subiri nikwambie. Njoo kwanza. Mimi huku yani naona kila ninapojitahidi kujicontrol niende kazini, nashindwa mke wangu, nashindwa. Njoo kwanza tumalize, halafu ndo nitoke niende kazini bwana. Njoo bwana, usinifanyie bwana hivyo. Njoo basi mke wangu.
He? Unataka nini tena? Wewe umetoka humo ndani sasa hivi tena mara tatu umefanya. Unataka tena? Kajiandae uende kazini.
Ah, mke wangu. Mke wangu nataka tena bwana.
Wewe bwana mwachana mimi, nenda akavae nguo uende kazini. Ah.
Njoo bwana, mke wangu nataka tena bwana. La.
Unataka tena nini? Mbona kujiendekeza mambo ya ajabu ajabu wewe?
Sasa wewe ukikataa mimi mzigo nitapeleka wapi?
Ah ah.
Unafikiri mimi huu mzigo mimi nitapeleka wapi bwana?
Wewe nimekupa mara ngapi?
Umenipa madawa yako mwenyewe.
Nimekupa mara tatu.
Ah, sikia kwambie.
Wewe unataka kufanya mazoea au?
Ah, sio mazoea mke wangu.
Ah, wewe bwana, hem toka hapa.
Nisikiza mke wangu una twende bwana, twende bwana.
Hebu niache, sitaki kusikiliza.
Angalia, unajua ni mke wangu lakini.
Wewe nisikilize. Wewe nimekupa mara tatu. Dakika hii unataka tena? Eh?
Mke wangu nisikilize, nimezidiwa sasa.
Hey. Ah.
Mke wangu sasa nitafanya nini mke wangu wakati mimi tayari nishazidiwa bwana, dawa zako zenyewe ndo zinasumbua hizi.
Kwa mimi kukuletea wewe dawa ndo nimekosea, si ndio?
Nisikilize mke wangu. Mimi huu mzigo ni mkubwa, siwezi.
Ah, wewe nisikilize. Mimi nimeleta kwa faida yako wewe mwenyewe, usifanye mazoea.
Sasa
Mimi kule ndani sijaenda kucheza judo. Ushanielewa?
mke wangu nisikilize kwanza. Mimi nimeshazidiwa mumeo. Angalia sasa, angalia.
Wewe bwana nenda kavae nguo uende kazini bwana.
Nimeshinda kwenda kazini. Hebu sikiliza sasa kwanza mke wangu. Unajua kweli mimi na shida ujue. Yaani hapa mimi siwezi kabisa kwenda kazini katika hali hii.
Hiyo shida ulikuwa una enjoy. Si ulikuwa una enjoy mwenyewe?
Siwezi kwenda kazini katika hali hii. Nielewe kwamba mimi ni mume wako, nimekuoa nikiwa na shida nahitaji nataka.
Hebu niache basi. Ah.
Yaani unajua nitakupiga makofi mwanamke unajua.
Sitaki na siendi.
Umeelekea gundu mwenyewe.
Siendi. Ah.
Nisikilize, amka.
Niache bwana.
Yaani pumbavu. Nitakupiga unajua, amka. Nitakupiga mke wangu, amka. Twende.
Siendi.
Twende bwana. Twende.
Ma.
Shenzini, yaani wewe mimi nafikiri utaniacha katika hali hii kama.
Wewe baba tena vipi? Mbona mbio mbio?
Achana na huyo mke wangu, unaenda wapi?
Nenda sokoni.
Sikia nikwambie sasa. Sikia nikwambie. Sokoni utaenda baadaye kidogo. Twende kwanza nyumbani mke wangu, mimi hali yangu mbaya.
Mume wangu. Tena unataka tena? Wewe umetoka sasa hivi nyumbani wewe?
Nisikilize mke wangu, ni kweli ndio, lakini nimetoroka kazini tu kwa sababu hali yangu nijua ni mimi na Mungu pekee. Hali yangu ni mbaya.
We, mume wangu naomba usinichezee. Sitaki mazoea kabisa, mimi sio punda. Yaani umetoka nyumbani sasa hivi tena unakuja kuniambia unataka.
Mke wangu. Mke wangu mara moja tu.
Koma wewe. Yaani niache, niache bwana.
Nisikilize mke wangu, utaenda tu sokoni, utaenda tu sokoni lakini twende.
We. Hebu niache, niache.
Nitakupiga makofi, twende.
Siendi, siendi.
Twende.
Siendi.
Umesema twende, nitakupiga makofi mke wangu, twende. Nasema twende. Utaniua.
Nimesema siendi, mimi siendi.
Nasema utaniua bwana, twende bwana mke wangu bwana, twende nyumbani bwana.
Siendi, niache
Utaniua.